Tindikali na mapicha picha rohoni, tena una hila sifa kunizika ngali mzima, tena unaonaga sifa niwe mfu wangali na hema eh. Na hema, na hema, na hema, na hema. Sawa, mwenda kwao hapotei nalo linapita tu, mwenda kwao hapotei nalo linapita. Sawa, mwenda kwao hapotei nalo linapita tu, mwenda kwao hapotei nalo linapita tu.
Sawa, nikwambie kitu.
Niambie mpenzi.
Nimechoka sana leo, tutaongea baadaye.
Okay, basi nikutakie jioni njema yenye mafanikio. Mwenyezi Mungu akulinde. Nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda, bye.
Yule analia kafumania, yule ameachwa analia, hata statasi hazinikomoi.
Yaani huyu mwanamke simuelewi kabisa. Yaani ni kama swala nimejiingiza kwenye kundi kubwa sana la simba.
Unamaanisha kitu gani?
Yaani kuna mwanamke nimeingia naye kwenye mahusiano lakini sasa hivi hanijali kabisa.
Dalili ya mvua ni mawingu, hivyo kuwa makini sana na dalili hizi.
Nimekuwa mdhaifu sana kwa Jessica. Yaani sielewi ninapotoka wala nakoenda.
Hebu fuatilia kwa makini zaidi.
Vick, kuna nini? Unajua toka jana sikuelewi. Na unajua mficha maradhi kifo humuumbua. Na kama kuna kitu unanificha, unakosea sana. Ila anyway, ni maisha yako. Sawa.
Yule analia kafumania, yule ameachwa analia, hata statasi hazinikomoi.
Ukikosa akili jitahidi sana kuwa na aibu, maana confidence na upumbavu haviambatani. Na ni bora zaidi kuwa peke yako kuliko uwe na mtu anayekufanya uhisi kuwa peke yako.
Tunakosea ili tujifunze namna ya kuomba msamaha. Nimeishi kutatua shida nyingi sana, ila nimeshindwa kuelewa. Nashindwa kutatua shida za moyo wangu. Ram, naomba unisamehe.
Unaweza kumpoteza mtu muhimu sana kwenye maisha yako kwa sababu ya kumruhusu tu mtu asiyekuwa na malengo akaingia kwenye maisha yako. Lakini pia usiogope kuanza upya, maana ni nafasi yako ya wewe kufanya vizuri zaidi kuliko.
Kuliko kipindi kilichopita.
Niambie nimekosa kwa kiwango gani ili niweze kufanya ubora zaidi. Ram, naomba unisamehe. Mimi ni binadamu pia nakosea.
Vick, wewe haujui ulichokosea. Ulinifanya mimi nikawa teja wa mapenzi. Vick, kuna wakati nililia kwa ajili yako. Kuna wakati nilishindwa kula kwa sababu yako. Leo na uwezo wa kuishi bila wewe. Na uwezo wa kufanya maisha yangu na yakaenda pasipo wewe Vick. Hakuna kitu ambacho kinauma kwenye maisha kama kujifunza kutokumpenda mtu ambaye ulikuwa ukimpenda kutoka moyoni. Wakati mwingine unafanya sio kwa kupenda, ila unafanya kwa sababu hali inakusukuma ufanye hivyo. Vick, kwa sasa mimi nina amani kubwa sana ndani ya moyo wangu. Sihitaji tena mazungumzo na wewe Vick. Sihitaji tena kuanzisha chochote mimi na wewe.
Lakini Ram,
Vick, nimekupa nafasi umeshindwa kuitumia. Kwa heri. Chunga sana ili siku zote kwenye maisha yako. Usije ukamwaga maji uliyoyabeba kisa umesikia radi na dalili za mvua, halafu mvua yenyewe isinyeshe.
Mambo,
Poa tu.
mbona kinyonge sana? Anyway, unajua nilikuwa nimebanwa na majukumu, ndio maana nikachelewa. Mimi niko tayari unipe adhabu yoyote ile, ili mradi unisamehe na nisirudie hili.
Unatumia kigezo hicho kisa unajua nakupenda. Sitaki sasa.
No baby, unajua kabisa siwezi kufanya kitu kama hicho. Hmm?
Si unahitaji msamaha wangu?
Yeah.
Msamaha wangu una masharti kidogo.
Sawa, niko tayari kwa hilo.
Leo ni birthday ya mwanachuo mwenzangu. Hivyo naomba tuende wote.
Okay, ni wapi na saa ngapi?
Ni jioni na itafanyika huku huku mjini. Ila nataka pia tuende na rafiki yangu.
Sawa, utanielekeza njia.
Sawa.
Okay.
Kubwa Ram bado anakupenda. Zile zilikuwa ni hasira tu. Hebu itumie siku ya leo kupata amani ya moyo wako.
Nitarudishaje amani ya moyo ikiwa Ram hata hataki kunisikia wala kuniona?
Leo ni kumbukizi ya kuzaliwa kwa Ram, hivyo jiandae tuondoke. Pia nitaongea naye na imani ataelewa. Vick.
Sawa, nimekuelewa.
Harakisha basi, maana niko na shemeji yako anatusubiria.
Yule analia kafumania, yule ameachwa analia, hata statasi hazinikomoi. What about the true love? What about the nice word you said to me? What about the kisses? What about the touches? I'm away. What about the nice time? Sawa sawa, topotea mama.
Mwenda kwao hapote, linapita tu. Mwenda kwao hapote,